Sababu kubwa ya sisi kuwa hapa siku ya leo, tumetaka kuendelea kutoa elimu kuhusu ugonjwa wa Ebola, ugonjwa ambao haujaingia bado nchini Tanzania, lakini nchi jirani na Tanzania zimekuwa na uwepo wa wagonjwa wengi wa Ebola, hususan nchi ya Kongo ambao ni jirani zetu wakubwa. Nchi hii ya Kongo ambao wamekuwa na wagonjwa wa Ebola, tuna mwingiliano mkubwa. Wakongo wanatoka Kongo wanakuja Dar es Salaam, wananunua bidhaa, wanakwenda kuuza. Watanzania wanatoka Dar es Salaam wanaenda Kongo kufanya biashara, wengine wanapeleka mafuta, wanaendesha vyombo vya moto wanaenda Kongo, lakini wengine wanaenda pia kwenye mikutano mbalimbali. Hali kadhalika Wakongo nao wanatoka kule wanakuja kwenye mikutano huku. Kwa hiyo tumekuwa na mwingiliano mkubwa sana kati ya Tanzania na nchi ambazo tuko jirani nazo, na hususan ni Kongo ambayo kwa sasa hivi ina mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Mwingiliano huu unafanya nchi yetu ya Tanzania iwe miongoni mwa nchi ambazo ziko kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa Ebola. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto imeona kuna sababu kubwa sasa ya Watanzania wote kupewa elimu kuhusu ugonjwa wa Ebola. Japo ugonjwa huu haujaingia nchini, lakini Wizara ya Afya inapenda kila Mtanzania mwenye uwezo wa kuelewa, kuanzia mtu mzima mpaka mtoto mdogo anayesoma nasari, afahamu vizuri ugonjwa wa Ebola.